Asante kwa sababu kumtuma Yesu ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Nasi tunakushukuru sana kwa sababu sisi ndio tuliokuwa wenye dhambi wa kwanza, ambao kwa neema yako ya Yesu Kristo umetukuja kutukomboa. Tunaomba rehema na toba na masamaha hata pale ambapo hatujakujua bado na bado tunatembea katika giza. Tunahitaji rehema na masamaha kutoka kwako. Tuhurumie Mungu wetu uliye hai, tukubali kwa ajili ya siku ya leo. Damu ya Yesu tupatanishe na mbingu, kwa sababu hakuna mwenye haki hata mmoja. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mguse kila mmoja, msamehe, samehe kila mmoja aliyekushiriki kwenye ibada hii, lakini na wengine watakaotufuatilia maeneo mbalimbali katika uso wa dunia. Wewe ni Mungu, upate kumgusa kila mmoja, asiwepo wa kupungukiwa na neema yako. Damu ya Yesu ikimgusa kila mmoja, na nguvu zako uliye juu zipate kushuka ili kutuhudumia tena asubuhi ya leo. Sante kwa sababu ya uongozi wa kanisa, sante kwa sababu ya maandalizi yote yaliyofanyika. Jina lako lihimidiwe kwa sababu ya wale waliotoa changizo, na hata semina hii inapokwenda kufanyika, inafanyika kwa sababu umeweka umoja ndani ya mioyo yao. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Damu ya Yesu ikifunika anga hili na kwenye nchi, na mbingu na nchi zipigane upande wetu. Kwa jina la Yesu nikiteka nyara kila fikra, nikiangusha kila mawazo na kila kinachojiinua juu ya elimu ya Kristo, ninakemea nguvu za giza, adui wa msalaba, hila zote za adui, mitandao ya kuzimu, fikra ovu, ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema ili utukufu wako upate kutufunika katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tufanye namna hii kama Yesu ni Bwana bado. Gelegele. Watu wa ile section naona bado wamepumzika. Hebu tufanye hivi watu wa ile section kule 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 kule. Tukisema section maana yake hiyo kikundi cha hapo kwenye hiyo kiti cha hapo. Hapo kuna giza giza kidogo nimeona. Fanya hivi. Fanya hivi kidogo. Pigia Yesu makofi ninyi tu. Mbona hamjamshangilia? Si unaona kuna giza? Amkeni basi. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi hii kuja tena kwenu Msange. Nakumbuka kama sio mwezi wa 4 nadhani tulikuwepo hapa kwa semina fupi, na mara hii tumekuja kwa siku zaidi ya zile za semina, na tutakuwepo kwenu kuanzia leo mpaka tarehe ya 5 mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo lina kichwa kinachosema uhusiano ulioko ndani yetu unaobebwa na msamaha. Na msamaha. Na msamaha. Ili kujibiwa mahitaji yetu ya kila siku toka kwa Mungu, tunahitaji kusamehe. Uhusiano ulioko ndani yetu unaobebwa na roho ya msamaha. Ili kujibiwa mahitaji yetu ya kila siku, tunahitaji kusamehe. Na sio ile kusamehe alafu usisahau. Kuna kusamehe kabisa na inawezekana. Na hii ni jambo ambalo limekuwa tatizo sana, na kwa sababu halijapata ufumbuzi wa kweli kutoka kwenye maandiko. Watu wana maandiko ya kwao ya kutaka kufanikiwa kwa wakati wa kwao, na wengi wanadhani maandiko mengine hayawahusu wao. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Marko, ngoja tuangalie maneno machache, uhusiano ulioko ndani yetu unaobebwa na roho ya msamaha, ili kujibiwa mahitaji yetu ya kila siku toka kwa Mungu. Uhusiano Uhusiano. Marko sura ya 11 ule mstari wa 23 mpaka 26. Tuangalie maneno machache alafu tutakwenda kuomba. Marko sura ya 11 mstari wa 23 mpaka ule mstari mdogo wa 26. Neno la Mungu linasema, tufungue wote tupate wote. Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu, sura ni ya 11. Jitahidi kuwa na Biblia. Yesu akija hata kuuliza nguo yako nzuri, atakuuliza neno lake. Jitahidi kuwa na Biblia. Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26, nalo neno la Mungu linasema, ami nawaambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni ikiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo matatu kwenye hii mistari michache. Jambo la kwanza, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa yamekuwa yenu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunapaswa kupokea kila mahitaji tunayoyaomba kutoka kwa Mungu. Hii ni kanuni ya mbinguni. Na kama tunapaswa kupokea kila tunachokiomba kwa Mungu, swali kwangu na kwako, tunaomba mangapi na hatujibiwi? Nini kikwazo cha kutokujibiwa? Yoyote myaombayo. Haleluya! Kwa hiyo inamaanisha katika ulimwengu wa roho, kila tunapowaza juu ya kuhitaji kitu fulani kwa Mungu, tunajibiwa. Okay. Isaya 65 ule mstari wa 24 anasema hivi, na itakuwa kabla hamjaomba nalikwisha kusikia, na wakati mkiomba nalikwisha kujibu. Kwa hiyo inamaanisha kabla hujaomba maanake utawaza, alafu utakwenda kuomba. Na kama utawaza alafu ndio unakwenda kuomba, inamaanisha unachokiomba kiko moyoni mwako. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa mfumo wa maandiko tuliyoyasoma, tunapaswa kuwa na haja tunazoziomba kutoka kwa Mungu. Haleluya! Lakini kwa nini hazipo? Sababu anasema yoyote myaombayo. Hebu sema yoyote. Okay. Wewe una mangapi ambao umeyaomba na yakajibiwa? Kitu gani ambacho umekiomba na kikajibiwa na kingine kisijibiwe? Kwa sababu kama Mungu ameshasema, Mungu ndio mamlaka ya juu, hatuna mamlaka tena zaidi ya Mungu, ni Mungu peke yake. Sema amen. Na kama Mungu ni mamlaka ya juu, tena ndiyo Mungu atupaye riziki kila siku. Kwa hiyo inamaanisha mbinguni kama akishasema neno lake ndio mamlaka, imekuwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapaswa kuomba na tunapokea. Lakini jambo la pili, kila tunapokwenda kuomba sharti tukubali kusamehe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maanake kila tunaposema tunahitaji kuja ibadani, lazima tusamehe. Hajasikia. Kuna mtu hajasikia. Injili kama alivyoandika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 21. Tunapokuja kusali kanisani lazima tusamehe.
Ambacho lazima utafikiria tena. Rudi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 21 mpaka 26. Maandiko yanasomeka hivi, mstari wa 21 mpaka 26. Biblia inasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila mtu amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu atakayemfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, kwa hiyo huyu mtu anakuja kanisani, ukileta sadaka yako madhabahuni, hebu sema madhabahuni. Okay. Kila mtu hapa amekuja madhabahuni, ni kweli sio kweli? Okay, sawa. Akasema hivi, ukileta sadaka yako madhabahuni, Akasema hivi, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, wala mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, akakutupa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kileta sadaka yako. Amen. Sasa ngoja nikupe kitu cha kukushika haraka. Inamaanisha kama tunakuja kuabudu mbele za Bwana, kwa mujibu wa Biblia hatupaswi kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kama hatupaswi kwenda mbele za Mungu mikono mitupu, mbinguni wametuwekea kanuni kwamba kila tunapokuja kusali, kama tukiwa na neno juu ya mtu, kwanza tumsamehe. Okay, tumebeba sadaka. Mbingu haipokei sadaka yetu wakati sisi tuna shida na mtu. Hakuelewa tena. Umegombana asubuhi nyumbani, ukachukua sadaka yako ukaja kanisani. Usidanganywe, wacha kuambiwa kwamba mimi naenda kanisani ili nizikwe. Wacha wakutupe kabisa siku ukifa, lakini patana wewe na Mungu kwanza. Haleluya! Maana yake unakuja kanisani, huji kwa mtu, huji kwa mchungaji, unakuja kwenye madhabahu iliyomweka mchungaji ambaye ni ya Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo unapofika hapa, madhabahu sio ya mwinjilisti, wala madhabahu sio ya askofu, wala madhabahu sio ya KKKT. Madhabahu ni ya mwenye msalaba, anaitwa Yesu Kristo. Sasa anasema kila unapokuja ukiwa na neno juu ya mtu, weka sadaka yako pembeni, ukapatana. Haleluya! Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua sio maneno mepesi, lakini ndio kanuni ya mbinguni. Na kwa sababu hiyo watu wengi wamekuwa wakinung'unika. Wananung'unika kwa sababu gani? Kwa sababu kile wanachokiomba hawakioni kikitokea, na kwa sababu hakitokei, shida haiko kwa Mungu, shida iko kwako. Mungu hajakataa kukujibu. Aliyefunga mlango ni wewe. Kwa nini umefunga mlango? Kwa sababu hupatani na jirani yako, hupatani mnaimba pamoja, hupatani ni wazee wa kanisa pamoja, hupatani wote mnafanya kazi pamoja, lakini hupatani na ndugu yako, hupatani naye. Kwa hiyo Mungu akitazama mbinguni anasema hamna shida, si hutaki kumjua huyo ambaye uko naye, mimi pia ni kama. Hatuwezi tukasema tunampenda Mungu wakati yule ambaye tuko naye hatuwezi kuwasameheana na kuachia. Kwa hiyo itabaki hasira ndani, manung'uniko ndani, fitina ndani, ghadhabu ndani, uchungu ndani. Mtu mwenye uchungu hawezi kuomba, badala ya kuomba atashtaki.
Mbingu sio ya kushtaki, mbingu ni ya maombi. Kwa hiyo mtu asiye na msamaha hawezi kuomba kwa Mungu, kwa sababu ataombaje? Utaombaje? Hebu kwa mfano tuseme sala ya Bwana, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Okay, wewe umesamehe. Na kila tukija Jumapili lazima tuseme sala ya Bwana. Hata leo tutasema. Wewe umesamehe, ni kama unamtukana Mungu, kwa sababu ndani yako moyo wa kusamehe haupo. Na kama moyo wa kusamehe haupo, mbinguni akitazama Mungu anasema okay, hamna shida, wewe omba, kwa sababu haunibadilishi kwa maombi, mimi naliangalia neno lako. Mungu analiangalia neno lako ili apate kulitimiliza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utabaki na magonjwa na kaburi litakuhusu na jehanamu itakuhusu, kwa sababu umebaki na kisasi. Anasema nanyi kila msimamapo na kusamehe ukiwa na neno juu ya mtu. Jambo la pili, usiposamehe mbinguni hawakusamehe. Hiyo elewa tu. Kwa hiyo usihangaike kusema Mungu nisamehe, na yeye anakuambia na wewe samehe. Wewe iba, hamna shida. Kwani vibao vingapi vimeanguka barabarani vinaonyesha njia ya barabara ya kwenda Msange, lakini imeanguka ikielekeza juu, Msange haiko juu, Msange iko kule mbele. Kwa hiyo inabidi upambanue wewe mwenyewe, kwa sababu barabara hakuna inayokwenda juu. Kwa hiyo unahangaika, Mungu nisaidie, anakuambia hujasamehe. Shida yako ni kuna wagonjwa wangapi ndani ya kanisa hawawezi kuponywa. Sasa mponyaji anasema ili nikuponye, samehe kwanza. Kuna watu wangapi wanahitaji kuendelea na maendeleo hata ya mafanikio kwenye maisha yao. Mungu anasema anayebariki ni mimi Mungu, na kwa sababu ni mimi, wewe umeshindwa kusamehe, si una kisasi na mtu, wacha sasa na wewe na mimi nisikubariki. Kwa hiyo baki hapo hapo na mimi nibaki kama Mungu. Mtu amekukosea, sawa. Sheria ya Biblia inasema hivi, akupigae shafu mgeuzie la pili la kushoto. Mtu akiwa na neno, soma Biblia yako vizuri. Mtu akiwa na neno na mtu akiwa na neno juu yako, inamaanisha mtu anayepaswa kuomba msamaha sio aliyemkosea mtu, ni aliyekosewa. Jasikia? Aliyekosea hajui makosa, aliyekosewa ndio anajua makosa.
Amina.
Yaani wewe uliyekosewa ndio Biblia inayokuzungumzia. Biblia inamzungumzia aliyekukosea, Biblia inamzungumzia aliyekosewa, kwa sababu wewe uliyekosewa ndio uliyeweka kisasi ndani, kwa sababu aliyekukosea kama amekutukana ni amekutukana, imeisha. Kama amekunyoshea kidole imeisha, kwake imeisha. Haleluya! Fanya hivi. Usikasirike. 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 Aliyekosewa ndio anayepaswa kwenda kuomba msamaha. Ndugu yangu, umenikosea sawa, lakini mimi kwa sababu nina safari ya mbinguni, naomba unisamehe. Atakuuliza kwa nini wewe umenikosea, mimi nimekosea. Utamwambia sawa, lakini bado nina safari hapa mbele, barabara yangu imekuwa chafu, siwezi kumwona Mungu hapa mbele, maana nina safari inaendelea, na kwa sababu safari yangu inaendelea, mimi naomba nisamehe. Atakuangalia, atakuwaza, ni sawa. Yesu alisema, Baba wasamehe, hawajui watendalo, lakini wamempigilia misumari. Stefano alipigwa mawe, akaona kabisa mbingu zinafunguka. Alafu Biblia inasema akasema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Lakini wale wanaowaombea wasamehewe ndio waliompiga msumari, ndio waliosamaha. Fanya angalia jirani yako, mwambie una watu wangapi waliokukwaza. Shika mkono, mwambie una watu wangapi waliokukwaza. Lini umechukua hatua ukamfuata ukamwambia nisamehe, umenikwaza lakini nisamehe, nina safari. Badala yake umefunga kisasi juu yake, umefunga kisasi juu yake. Kila siku unasema Mungu nisaidie, Mungu nivushe hapa, Mungu nilipie deni. Hakulipii. Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini umefunga mlango wa kusaidiwa. Kwa sababu ukiingia kwenye chumba cha maombi, lazima kwenye ulimwengu wa roho, kanuni ya maombi, lazima kuomba rehema. Utaombaje msamaha wakati wewe hujasamehe? Haleluya, haleluya. Umebeba sadaka, iache, weka pembeni. Maanake halazimishi sadaka yako. Halazimishi sadaka yako, analazimisha amani yako kwanza. Wewe huna amani, unakuja kanisani unatoa sadaka. Ndio maana ukitoa sadaka, ile sadaka badala ya kuwa baraka imekuwa hasara. Sababu ukitoa sadaka utanung'unika. Ukitoa sadaka, ukitoka nje, huko njia unasema kanisa hili nalo limekuwa na tengeneza mambo ya moyo wako kwanza. Sababu moyo wako ndio wenye shida. Ndio maana huoni matokeo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na kisasi. Usiwe na kisasi. Usiwe na kisasi na usilipe kisasi. Usiwe na kisasi na usilipe kisasi. Mtu akisikia mtu amepata ajali, anasema akapona kweli, akapona kweli, kwa nini hajapitilia hapo? Sasa kaumizwa na huyo mtu. Usiwe na kisasi wala usilipe kisasi. Inamaanisha gharama ya kulipa kisasi sio ya kwetu. Gharama ya kulipa kisasi ni ya Mungu. Tuna watu wangapi mmekaa na kisasi huko ndani? Sasa fulani hata kaburi langu lisogelee, hata nikimuona nasikia kichefuchefu. Kuna lugha ya mjini inazungumzwa, hata nikimuona nasikia kichefuchefu. Hivi unaelewa? Kuweka kisasi ndani ya moyo wako ni kuweka ugonjwa ndani ya moyo wako. Lakini wewe umejitahidi sana, unajitahidi, umekuwa mtakatifu sana, lakini una kisasi moyoni. Una safari ya kwenda mbinguni, unategemea Yesu akija aondoke na wewe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, aondoke na wewe, na utashangaa sana, kwa sababu kuna vitu umefanya kanisani, alafu ghafla Yesu anakuambia sikujui. Lakini ulijitahidi sana, ukijua kabisa wewe ni mshirika mtakatifu. Sawa, duniani tutasema alikuwa mtu mzuri, duniani tutasema huyu ni mtu wa watu, duniani tutaeleza mambo uliyoyafanya, lakini mbinguni anasema hayo ni ya dunia, ya kwangu mimi sijawahi kumwona huyu jamaa, huyu sijawahi kumwona. Na kisasi. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Usiwe na kisasi na usilipe kisasi. Usiwe na kisasi na usilipe kisasi. Yesu Kristo asifiwe. Usiwe na kisasi na usilipe kisasi. Sio tu usiwe na kisasi, usilipe pia hiyo kisasi. Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haleluya! Hebu sema ushinde ubaya kwa wema. Unaweza kuamka tu asubuhi unasema leo nina mtu ambaye sijaonana naye na sijasalimiana naye kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua ameniumiza. Ukachukua sukari kilo 1 na majani, ikimpendeza Mungu unaenda hata porini unachukua na kuni, Unakwenda nyumbani kwake, alafu ukifika unamwambia nimekuja kukusalimia. Swali rahisi, kwanza atakushangaa, atasema kwa nini aje kunisalimia wakati mimi tayari nimemuumiza? Kwa sababu ghafla atakapokuona ile reference ya kwamba amekuumiza itaingia ndani yako. Lakini wewe umembebea sukari, alafu unamwambia nimekuja kukuona rafiki, nakupenda, nisamehe mahali nimekukosea. Nisikilize, itakusaidia, itakuondoa mahali ulipokwama. Nisamehe, maana nimeona nimekuwa mbali na wewe. Atakujibu haraka, aliyenikosea mimi ndio nimekosea, wewe hujanikosea. Utamwambia tafadhali nisamehe, maana nikikuungu nisamehe. Kibiblia umempalia makaa ya moto kichwani. Kisasi ni juu yake, anasema. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Tulikuwa tunajenga kanisa mahali, na lile kanisa lina watu wa pande mbili. Kuna watu wa upande wa mlimani na upande wa bondeni, na kulikuwa kuna zamuzamu ya kupika chakula. Wazee wa upande huu watapika leo, alafu wazee wa upande mwingine watapika siku ya pili, alafu watu watafanya kazi na watu watakula. Lakini siku moja wazee wa upande wa mlimani wakawa wamepika chakula, alafu wazee wa upande wa bondeni wakawatuma washirika wao, wakawaambia, wakawaletea shirika, nani mnampelekea chakula? Mbona umeshachukua ya kwako? Akasema nimetuma na mzee fulani. Akasema nani ampikie yeye aje ale bure? Kumbuka siku nyingine alishakula yeye pia ya mwenzake, nani apike alafu mwenzake ale. Kwa hiyo yule akajibu vibaya, na yule mshirika akaacha sahani pale, akaenda akamwambia nimeambiwa nani apike alafu wewe ule. Kwa hiyo yule naye akanyanyuka akaenda akamwambia, kwani mbona hata mimi kwenye zamu yangu nimepika na wewe umekula? Kwa hiyo wakainukiana pale, wakatukanana, wakatukanana. Na bahati mbaya sana waliokuwa wanafanya kazi ya kujenga lile kanisa ni watu wa mrengo wa kushoto ambao hawajamjua Yesu. Kwa hiyo wakawashangaa. Kwa hiyo kanisa likaacha kujengwa, wale wazee wa kila mtu akaelekea kwao, wakaacha kabisa na kazi. Nikampigia kiongozi wa lile kanisa, nikamwambia kulikoni, sababu wale mafundi ni mimi nimewapeleka. Wakaniambia leo kumetokea kitu ambacho hatujawahi kujua kama inatokea kwa Kristo. Kwa hiyo nikampigia kiongozi wa lile kanisa nikamwambia kitu gani kimetokea? Akanieleza, nikamwambia unafikiri tufanyaje? Nisubiri hapo kanisani. Nikachukua, wakati ule hata sijawa na gari, nikachukua pikipiki nikaenda tena, pikipiki yenyewe ilikuwa ya mtu, nikaenda nikamfuata, nikamwambia kitu gani kimetokea. Tukamuita yule mzee aliyenyimwa makande, tena ilikuwa makande. Tukaongea naye tukamwambia sasa fanya yafuatayo. Biblia inasema tushinde ubaya kwa wema. Sasa wewe nunua sukari kilo 1, mimi nitanunua kilo 2, alafu wewe kiongozi wa kanisa nunua na wewe nyama kilo 2, twende zetu tukamwone yule mzee ambaye amekosana na huyo. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukaondoka. Kaondoka hao ni kupanda kwa miguu sasa, sababu ni mlimani. Kwa hiyo tukapanda tukampelekea, tukafika nyumbani kwake, tukamkuta na mume wake. Eneo lenyewe ni mbali, kwa hiyo ilibidi tufike kwa kuchelewa mpaka giza. Tulipofika, alipochungulia akatuona, akarudi ndani. Mume wake akatoka. Alipochungulia akamwona yule mzee, kumbe wameshaongea nyumbani kwao kwamba nimeshamnyoosha mzee fulani. Na yeye mzee alipomwona yule mama ambaye ndio aliyekosewa, akarudi ndani akamwambia na yule mama pia wamemleta. Kwa hiyo ikabidi waanze ndani. Wameanza kulia wao, sisi hatujaongea. Alafu tukawaita, wakaogopa kutoka kabisa. Yule kiongozi wa kanisa akaingia ndani akamwambia, sasa tumekuja tuwaone, tuwaombe radhi. Kwa nini tushindwe kufanya kazi ya Mungu wakati swala ni dogo namna hii? Sisi moja kuomba msamaha. Na yule mzee ametambua kwamba yeye pia yamkini amekosea mahali asijue, kwa hiyo amekuja kuomba msamaha. Wakasema hapana, sisi ndio tumekosea, sisi hatuwezi kutoka kabisa. Yaani bora hata moto uunguze nyumba yetu hii, sisi tulipuke tuondoke kabisa duniani. Tukamwambia hapana, msifanye hivyo. Kwa hiyo ikabidi na mimi niingie, tukawabembeleza, wakatoka kwa machozi makali sana. Wakashikana mikono, wakakumbatiana, wakalia wote. Ndio kesi imeisha. Tukawaongoza sala ya toba wote, tukaanza kazi ya Mungu na ikaendelea. Jaribu kupiga picha. Shetani alichokuwa anafanya ni awakosanishe hawa wawili tu, alafu kazi ya Mungu isiendelee. Wao wamekwamisha mambo mangapi kwa sababu ya kisasi na mtu?
Umekwamisha mambo ya kwako tu mangapi kwa sababu umeweka kisasi juu ya mtu? Una ugonjwa kiasi gani ndani yako sahihi ambao Yesu akitaka kuponya haponyi kwa sababu wewe hujampa Yesu nafasi ashughulike na huyo mtu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ufike mahali umpe Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi. Amekuja adui yako ana njaa, usimwonyeshe hasira, msamehe ili kila siku ajue kwamba huna kisasi naye, ili ahitaji msaada kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme maneno machache alafu tuende kwa. Unafahamu Yesu atarudi kwa saa usiyodhani, lakini una uchungu ndani. Una uchungu ndani ya moyo wako, na hakuna mtu atakusaidia na kuambia leo ufunguo uko mfukoni mwako wa kusaidia maisha yako. Toba, kuomba rehema, ili Mungu aingilie kati hilo jambo ambalo limekuwa zito kwako. Na ili liingiliwe kati, ni lazima wewe utangaze msamaha moyoni mwako na kumsamehe aliyekukosea. Haleluya. Na kumsamehe aliyekukosea. Watu wangapi wamekuumiza? Utabeba wangapi sasa? Maana akikuumiza huyu shetani na akajua kwamba wewe ukikwaza unakwazika, kila siku atatafuta wa kukukwaza, kila siku atatafuta wa kukukwaza, kila siku atatafuta wa kukukwaza. Sasa utajifungia ndani, kila siku atatafuta wa kukukwaza, kwa sababu amejua kiberiti chako hakina njiti. Kwa hiyo kila siku atakuja atatingisha, atajua haina njiti. Kila siku atakuja atakukwaza, kila siku atakunyoshea kidole, kila siku atakusemea maneno mabaya. Hata ukisikia mtaani watu wanaongea, badala ya kuziba masikio yako unasema kwa nini wananisema? Kumbe wewe hausemwi, ila kilichoko ndani yako ndicho kinachosema. Wacha wakiseme, maana hata wakikisema bado Yesu wako atasimama na wewe. Wewe lipishe ghadhabu ya Mungu, wewe samehe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, una sadaka zako nyingi hazijajibiwa na Mungu. Kwa nini? Una kisasi. Una mahitaji yako mengi haijajibiwa na Mungu kwa sababu una kisasi. Injili ya Mathayo sura ya 6, tumalizie na maneno haya alafu tuende kuomba. Injili ya Mathayo sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6. Jamani, Yesu Kristo asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hii ni habari ambayo lazima tufikiri tena kwa upya, maana kuna maisha tunahitaji baada ya Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tulipo tuna maisha baada ya hapa. Hatuendelei tukaendelea, lakini tuna maisha baada ya hapa. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuangalie Injili ya Mathayo ile sura ya 6. Injili ya Mathayo sura ya 6. Ule mstari wa 14. Nataka nikimbilie mstari midogo ile ya mbele, lakini tuangalie ule mstari wa 14. Tuanze na ule mstari wa 12. Anasema hivi, mstari wa 12, utusamehe deni zetu kama nasi tunapowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mstari wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe na ninyi. Bali ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 12, usitutie majaribuni. Ule mstari wa 12 wa 12 anasema utusamehe deni zetu kama, hebu sema kama. Hiyo sala sijajua kama wangapi wamewahi kusali hiyo sala. Wangapi wamewahi kusali hiyo sala? Kwa hiyo inamaanisha Jumapili hujaja kanisani.
Inamaanisha usiku hujaomba. Inamaanisha hata leo asubuhi hujaomba. Mimi nasali kila siku hiyo sala. Tena bahati mbaya kwa siku naweza nikasali mara tatu. Kumbe wewe unasali kwa kutaka. Mimi nasali kwa sababu ni sehemu ya maisha yako. Hujaona huu mstari. Ngoja usome tena. Mstari wa 12, utusamehe deni zetu kama, hebu sema kama. Maana yake wewe kwanza, alafu Mungu ndiye. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi. Kwa hiyo inamaanisha anakusamehe kwa sababu wewe pia umesamehe waliokukosea. Neno kama ni kwa kufanana au jinsi na mimi ninavyowasamehe walionikosea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nenda kwenye ndoa, fikiri juu ya ndoa, rudi kwenye ndoa tuone. Ndoa zingine hazina picha inayotambulika kiroho, kwa sababu mtu atakumbusha makosa ya mwaka juzi mpaka mwaka huu amebeba, na anategemea Yesu akija anaondoka naye. Si hilo tu, anakuja kanisani kila Jumapili kama haipo ndani yake. Kwa hiyo msamaha kwenye ndoa ukikosekana, usisubiri baraka kwenye hiyo ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ndoa, ili mbingu zisimame na hiyo ndoa, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo inamaanisha kama na watu wote, wewe mke uheshimu ndoa, maana ndoa sio yako, ila ndoa ilikuwepo ili wewe uingie kwenye ndoa. Hajasikia? Kama ndoa iheshimiwe na watu wote, hata wewe mwenye ndoa heshimu hiyo ndoa, kwa sababu sio yako. Ndio maana imeandikwa ndoa iheshimiwe na watu wote. Wewe baba sio mwenye ndoa. Ndoa ilikuwepo kabla ya wewe kuwepo, ila mmekutanishwa, wakasema hawa sio wawili tena. Mimi sifundishi ndoa hapa, nafundisha uhusiano wa ndoa na msamaha. Haleluya! Ndio maana ndoa inawekwa kisheria, lakini ndoa kabla ya kuwa kisheria, ndoa ni takatifu. Kama ni takatifu, maana yake msimamizi mkuu wa ndoa anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Na ili hiyo ndoa ibarikiwe, lazima ipewe heshima. Heshima ya kwanza, kusameheana. Chukulianeni mizigo ninyi kwa ninyi. Mtu akikosea, samehe. Kwanza Mungu amekupeleka kwenye hiyo ndoa katika udhaifu uliouona, kwa sababu hata wewe ni mdhaifu, ila huyo mtu hajasema tu udhaifu wako, anakuvumilia. Hata sisi kwa Mungu ni Mungu anatuvumilia tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki ilikuwaje? Haiongei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, piga picha wewe umewasamehe waliokosea wangapi? Fikiri haraka haraka, wangapi wamekukwaza? Wangapi hata sasa wako moyoni mwako una uchungu na mtu fulani, una ghadhabu ndani yako, unawaza kwa namna hii, Mungu, kama maisha ni namna hii, wewe upo kweli? Mimi nataka nikwambie Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo, ni jukumu la kwako, na Mungu anakutazama wewe kama wewe. Simama tufanye maombi. Simama tufanye maombi. Dakika zangu sio rafiki, somo ndefu sana, lakini acha Mungu aitoshe hapa. Simama tufanye maombi. Hebu funika macho yako, fumba macho yako, fumba tu macho yako. Mungu si anakuona wewe? Huwezi kujiona kuliko Mungu anavyokuona. Kipimo chetu cha wokovu wetu ni Roho Mtakatifu. Kipimo anacho Mungu. Kisasi ulio nayo unaweza huyo mtu unaweza kumshinda kwa hiyo kisasi. Unadhani unaweza kupata majibu mema sana kwa sababu umebeba kisasi ndani yako. Mbona moyo wako una huzuni? Mbona moyo wako una shida?
Ndani yako, sababu moyo wako umeshindwa kulinda. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mbona unashindwa kulinda moyo wako? Kila neno linalokuja ndani yako umekuwa ukikaa kama mtu ambaye huna uaminifu juu ya maisha yako mwenyewe. Mbona una huzuni? Mbona unalia na kilio chako ni aheri ingekuwa kilio cha nje, sababu kilio cha nje kina majina, lakini kilio cha ndani kina mateso. Maana kilio cha nje kinatoa machozi nje, kilio cha ndani kinaleta maumivu ya mauti ndani yako. Mbona umekuwa na kilio cha mauti? Umekuwa ukinung'unika, huna majibu ya kukutosha. Unamuuliza Mungu, kama kwa namna hii wewe upo, kwa nini mimi naishi? Unatamani hata kujiua kwa sababu kuna mtu amekuumiza. Ukimwona unasikia hasira, utambeba mpaka lini? Unafikiri kama Yesu angetokea leo, unaweza kwenda naye? Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu unayechunguza kanisa lako, unayelijua kanisa hili hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Huyu mtu umemjua Bwana, huyo mama umemjua Bwana, huyo kijana umemjua Bwana, huyo baba umemjua Bwana, umejua maumivu yaliyoko ndani yao. Unaona pia Bwana, maana macho yako yanaona kila mahali. Si unajua Mungu, si unajua watakuficha nini Bwana? Si unajua wengine shetani kama mshtaki ameshikilia hilo eneo, kwa sababu hawasamehe, shetani naye ameshikilia hilo eneo. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu yako Bwana. Si hata leo Bwana utaponya, si hata sasa Yesu wewe utajifunua kwao. Si kitu wamepita mahali pagumu, lakini Yesu bado hakuna lisilowezekana kwako. Inawezekana ameshindwa kusamehe, inawezekana ameumia sana, lakini majibu yake hayapo kwenye kuumia, majibu yake yapo kwenye kuomba toba na kuachiliwa. Nani atakayesema naye? Nani atakayemsemesha Bwana? Nani atakayemsemesha huyo mama? Nani atakayesemesha hiyo familia? Angalia, imekuwa ni jambo la kurithi tu, kwa sababu limekuwa likijiubua, likijiibua tena, likijiibua, likijiibua tena. Magonjwa ya kurithi yameingia kwa sababu ya kujiibua na kujiibua tena, na shetani amejua, ameendelea kuwafuatilia kwa njia ya kuweka kisasi ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, popote unaponisikiliza, kama unajua kuna mtu amekuumiza, njoo chukua hatua yako, songa hapa mbele. Kuna mtu amekuumiza na unajaribu kuachilia, lakini unasikia ndani yako ni uchungu tu, ndani yako ni uchungu. Kuna mtu amekuumiza, hakuna mtu atakuuliza huyo ni nani aliyekuumiza, lakini yuko Bwana mahali hapa. Yuko Yesu aliyelipa gharama pale msalabani. Unajua kuna mtu amekuumiza na unatamani kuachilia, lakini umeshindwa kusamehe. Neema ya Yesu ingaliko juu yako. Chukua hatua yako, songa hapa mbele, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Ninaona unateseka, ninaona unapita pagumu, ninaona unahangaika, lakini kuna msaada msalabani, kuna msaada msalabani. Maumivu yako yataisha lini? Umepata maumivu mengi sana, hata hapo unapotembea moyo wako una shida. Weka mkono wako kwenye moyo wako, weka tu mkono kwenye moyo wako. Wala shetani hajakuumba asikudanganyie kitu chochote kile. Funika tu macho, funika tu macho. Yesu niliyembeba sio Yesu mnyonge namna hiyo. Maumivu yaliyoko ndani yako Yesu anayaona. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uweza wa Bwana Yesu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu, rafiki wa kweli. Angalia hiyo mioyo, angalia hiyo mioyo, angalia hiyo mioyo, maana hufichwi neno. Angalia hiyo mioyo, pita ndani ya kila moja, mapepo yaliyofunga ufahamu wake, roho chafu iliyofunga fikra zao, nguvu za mauti zilizoko ndani yao zinazoshikilia nafsi zao, adui wa msalaba, maumivu, roho ya kisasi ninakuona, uliyeingia kwa lango la Kaini hata kwa lango la Lameki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, mauti ninakuona, uliyeingilia kwa njia ya kisasi ninakuona, upo ndani yake, Mamlaka niliyopewa na Yesu, nguvu za giza, roho ya mauti uliyepitia kwenye hasira, uliyepitia kwenye kisasi na unatafuta kulipiza kisasi, ninakuona umekaa muda mrefu na unatafuta kumwangamiza, umeshikilia lango la familia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, adui wa haki yote, nguvu za giza, maneno yaliyotamkwa ndani yake yakashikilia hatia yoyote ndani yake, akashindwa kusamehe na saa hii anateseka, roho ya mauti ya mateso ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, pepo la mauti uliopitia kwenye hasira na huzuni, hasira na kulipa kisasi, adui wa msalaba, nguvu za giza, adui wa haki yote, ewe jini ulioko ndani ya moyo wake, jini unayeshikilia kwa magonjwa, umeshikilia kwa magonjwa, umekaa kwenye nafsi, umekaa kwenye moyo wake, umemnyima asisamehe. Ewe pepo la kushika kanisa, uliozuia msamaha usitoke, pepo la kidini, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, nguvu za giza, pepo la mazoea, kila roho iliyoshika nafsi yake, kwa jina la Yesu, achia wa moyo, achia wa moyo, ndio, achia wa moyo, achia wa moyo, achia wa moyo wake, achia nafsi yake, na achilia moto, moto wa Roho Mtakatifu upite, upite ndani ya moyo, upite ndani ya moyo, uharibu na kuangamiza kabisa mauti ulioko kwenye uti wa mgongo, ulioko kwenye hasira, ulioko kwenye nafsi, uliyeshikilia hasira, unazuia hata kuomba kwake, unazuia hata kisione mbele yake, umemwingizia magonjwa mabaya ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yes. Nilipoomba ulisikia moyo unauma. Shaka pambele. Umesikia moyo wako unauma. Wakati naomba hapo unasikia moyo wako unauma. Mauti iliyoshikilia maisha yako, Roho Mtakatifu anataka yaondoe sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ihukumu, ihukumu, ihukumu kila kifungo, ihukumu kila hatia. Hiyo mauti ambaye saa hii moyo wako unaumwa, huo moyo unaumwa sasa, kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia fikra zake. Unataka kuharibu ndoa, ninakuona pepo, ewe jini, unataka kuharibu hiyo ndoa, umetuma kuangamiza hiyo ndoa, umetuma kufarakanisha hiyo ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pepo chini mahaba, pepo chini mahaba la kutesa hiyo ndoa, kwa mamlaka niliyopewa, matamshi yaliyotamkwa kwenye hiyo ndoa kwamba haitadumu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaharibu hiyo pango, hilo pango la adui, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Naachilia uzima ndani yake. Inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Inua tu mikono yako juu. Mungu wetu uliye hai, asante Bwana, asante, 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 asante kwa sababu unatosha, unatosha Bwana, hujawahi kushindwa, umeponya. Mpe neema ya kusamehe, mpe hiyo neema, maana amefungwa, yuko jela, yuko gerezani. Mungu, ninafungua katika jina la Yesu, kwa neema yako iliyo kuu uliyotusemesha. Iko njaa ambayo iko ndani yake, nani atakayemsemesha kwa majira ambayo umemjulia? Mpe neema yako tena, mpe neema yako tena, rudisha amani yako ndani yake. Libariki neno lako, bariki na kanisa lako. Utukufu ukurudie wewe, heshima na uweza na adhama na mamlaka na enzi zikurudie wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mungu na akubariki.